William Ruto walipigana na msichana mwingine mpaka hii meno hii. Hiyo meno yake ingine alienda akaweka hii meno ya juu hii ya left. Tulikuwa standard 5. Wakapigana mpaka hiyo meno ikaanguka chini, ndio alipigwa standard 5 saa 4 na 45. Vile mwalimu alikuwa anataka kuingia kwa darasa, tumesongesha madeski siende kando kando, ndio mandume sasa washikane. Lakini sasa tukaambia utashikana na msichana mwingine mwenye alikuwa anaitwa Cheptum.
So akachapa.
Wakapigana, hatukukuwa tunashangilia, tunataka tujue nani yako na nguvu. Si akachapwa akachapwa, alafu mwanaume mwingine akatokea ati wakapiga ngume na akapiga huyo mwingine tena nini meno yake bado ingali nyeusi mpaka wa sasa. Sio ya ukweli.
Na yeye naye alikuwa tough kabisa ama alikuwa mpole tu?
Alikuwa tough. Hapana, alikuwa mpole akiwa standard 1 2 3, lakini alipofika standard 5 sasa tulikuwa tuna exchange hizi ka pieces ya makaratasi I love you Wilberforce. Tulikuwa tunaita Wilberforce. Sasa unaandika I love you Wilberforce, anaandika I love you Turu. Alafu sasa tuna exchange inaenda, alafu kama amejua unapenda Yesu tunasema tunaambiana tu jioni nani tukutane kwa dance mahali fulani.
Kiopendi tansi angot arap Ruto?
Ndio tulikuwa tunaenda na yeye.
Hiyo mlikuwa class ngapi sasa?
Tulikuwa standard 5, standard 6 mpaka standard 7 sasa.
Ko kainarieku chepto? Sasa nickname yake ilikuwa Wilberforce.
Jina lake yenye tulikuwa tumepandisha yeye ilikuwa Wilberforce.
Kwa nini?
Kwa sababu kulikuwa na history, kulikuwa na mtu mwenye kwa historia, tulikuwa na mtu mwenye alikuwa William Willo, alikuwa anaitwa Wilberforce.
Kaingen tansi arap
Sasa tulikuwa tunataka walimu wasijue ati William ni Wilberforce, tulikuwa tunaandika I love you Wilberforce.
Bottom up yenye anasema.